Kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui leo hii tutajikita kwenye ziara ambayo iliyofanywa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambaye alitembelea kuangalia maendeleo ya utengenezaji makubwa ambayo inafanyiwa meli yetu ya MV Mapinduzi 2. Kama mnafahamu, meli hii ya MV Mapinduzi 2 ni kiungo muhimu kabisa kinachounganisha baina ya visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba. Ikumbukwe ndugu wananchi, meli hii imetafutwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kutatua usafiri. Nchi yetu ilipata majanga makubwa kama mnakumbuka, wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla tulipata matukio mawili makubwa sana ambayo kuzama kwa Spice Island pamoja na Skagit. Serikali ikafanya maamuzi ya kutafuta meli hii. Bahati mbaya meli hii wakati inafanya shughuli zake ikapata hitilafu. Leo hii Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeidhinisha fedha zaidi ya bilioni 3.8 katika kuhakikisha meli hii inarudi katika hali yake na kuendelea kutoa huduma kwa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba pamoja na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Karibuni, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui wamepata nafasi ya kumsikia katibu mwenezi wa CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis akikueleza juu ya kipindi hiki. Nami ni kukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui ambacho leo tutapata nafasi ya kuangazia ziara ya makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo ameifanya hapa Malindi bandarini jijini Zanzibar katika kuangazia maendeleo ya ukarabati wa meli ya MV Mapinduzi 2 inayoendelea na ujenzi ama inaendelea na ukarabati ikiwa nangani katika eneo hili la Malindi. Utapata nafasi ya kuona mengi leo hii yatakayojiri katika ziara hii. Kama ambavyo nafahamu, kazi ya serikali ya awamu ya 8 ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kurahisisha sekta ya usafiri ili wananchi wa kisiwa hiki cha Unguja na Pemba na mikoa ya jirani, namaanisha kwamba mikoa jirani kule Tanzania bara, wanaweza wakafikiwa kiurahisi zaidi na kuepukana na changamoto ambayo inaendelea kuwa adha kwa wananchi wa hapa Unguja ambao wanatumia usafiri huu kuelekea Pemba ama Pemba kuelekea hapa Unguja. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuwe wote hadi mwisho wa kipindi hiki.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kama ambavyo mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui umepata nafasi ya kusikia maelezo kutoka kwa Comrade Hamis Mbeto Hamis ambaye ndiye katibu wa idara ya itikadi na uenezi ya CCM hapa Zanzibar. Nami kwa mara nyingine nikukaribisha katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui ambapo leo tunaangazia ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambao amepata nafasi ya kutembelea kwa ajili ya kwenda kukagua maendeleo ya ukarabati mkubwa wa meli ya MV Mapinduzi 2. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, lengo kubwa zaidi la Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mmoja mpango mkakati wake ni kuhakikisha kwamba anaendelea kutekeleza sera ya kuwarahisishia wananchi huduma muhimu hasa za usafiri pamoja na mambo mengine. Kama ambavyo unafahamu, sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa mno ya usafiri kwa wananchi ambao wanaunganishwa na maji kuelekea kisiwa hiki cha Unguja pamoja na kisiwa cha pili, yani kisiwa cha Pemba. Kumekuwa na changamoto kubwa mno, wasafiri wamekuwa wengi, vyombo vya usafiri vimekuwa vichache, hali ambayo inayosababisha baadhi ya wananchi kushindwa kutekeleza mambo yao kwa wakati. Serikali ya awamu ya 8 imeweza kulitambua hilo. Katika mkakati huo, awali wamekuja na mkakati wa kukarabati meli hii ya MV Mapinduzi 2 kuhakikisha kwamba inapona haraka ili iweze kuwarahisishia wananchi kwa upande wa usafiri, yani wa kisiwa cha Unguja, Pemba hadi Tanga. Tupate nafasi ya kuweza kumulika ziara hii kwa siku hii hapa leo ambapo makamu wa pili amefanya hapa bandarini. Kwanza amepata nafasi ya kupokea Maelezo juu ya mwendelezo wa ukarabati ya meli hii ya MV Mapinduzi 2 kutoka kwa wakandarasi ambao wanaotekeleza mradi huu.
Chama cha Mapinduzi.
Karibuni katika meli yetu ya MV Mapinduzi 2. Mimi ninayezungumza hapa kwa jina naitwa Abubakar Mzee, nahodha au captain wa hii meli ya MV Mapinduzi 2. Kwa jumla hii meli imeanza kazi ya matengenezo na ndio lengo kuu la safari yenu kuja kuangalia, baada ya kupata ripoti nyingi, maelezo mengi, maendeleo mengi ya meli hii toka imeanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo leo mmekuja kuthibitisha haya mambo ambayo mmeelezwa yamefikia wapi na yatakwisha lini na yatamaliza lini na yanaenda vipi na tunapata changamoto gani katika kuyatekeleza mambo haya na tunayatatua vipi. Kwa kifupi, meli hii tumechagua timu ambayo imetoka shirikani, ikiongozwa na mwenyewe mkurugenzi wa shirika la meli, kwa yeye tunamuita akija melini ni mtendaji mkuu, kwa sababu siku zote tunakuwa naye kwenye mashine huko chini huko. Lazima kila siku asubuhi aone nini kinafanyika, nini kinaendelea, naye ni mtaalamu wa haya mambo. Kwa hiyo kila saa anakuwa na licha ya kazi nyingi alizokuwa anakabidhiwa za ofisini, lakini huku lazima awe na kitu thabiti licha ya kauli ya maneno yetu. Akitoka huyo anakuja tunamuita project manager, yaani ni technical manager ambaye kakabidhiwa mradi huu, mzalendo wa shirika la meli aliyoteuliwa kulifanya, ndugu Khalfan. Huyu ni mtendaji mkuu aliyochaguliwa kusimamia matengenezo haya na kutoa ripoti na kuyaona vipi yanafanywa na wapi kikwazo kinafanyika. Tunaye kiungo baina ya kampuni ya COGJ ambayo inasimamia matengenezo haya. Kwa hivyo tunaye mzalendo wetu mwingine, yeye anaitwa DPA, lakini anakuwa yeye ni kiungo baina ya hawa wanaoshughulikia kuitengeza meli na ofisi, naye ni ndugu Abbas. Ndugu Abbas kwa yuko hapa. Sasa vichwa vitatu hivi ndio kwa msingi ndio wanaosimamia matengenezo haya na kuhakikisha kwamba yanakwenda kwa mujibu wa ripoti wanazozileta ofisini na zikakufikeni nyinyi. Na tunaye hawa wadhamini waliofuata contract ya kuitengeneza hii meli mpaka kufika kufanya kazi. Tunaye Korea Mzalendo, lakini Korea Mzanzibari, Korea mwenyekiti wa kampuni ya COGJ, ya kampuni hii inayoshughulikia na meli. Tunaye ndugu,
I'm TM Kwok.
alafu tunaye mtendaji mwingine mkuu wa kampuni hii ya COGJ ambaye yeye anajua Kiswahili, ambaye anasimamia matengenezo haya ya kila siku na kutoa ripoti zake kila siku na mahitaji yake na mwenendo wa kazi unavyokwenda, akifanya kiunganisha na DPA wetu na mkurugenzi na mwangalizi wa ufundi, naye ni ndugu James. Karibu.
Naitwa James.
Kwa hivyo hiyo timu ni ya upande wa utengenezaji wote huu, na hii ni timu ambayo sisi ndio tunasimamia. Kwa kifupi, mimi kama ninahodha meli hii nimeshakujulisheni vya kutosha na mshawafahamu watendaji wakuu.
Ila za main engine bado hatujaanza nazo kwa sababu so far tunaanza na generators zote mbili.
Picha usisahau, picha usisahau.
Zimeshakuwa connected pamoja na alternator zake diameter ili ziende zikaoane na ile crankshaft ya main engine. Yes. Yes, tutaiona chini. Ipo. Na tutazirudishia kuzifunga. Yes, hizi za main engine. Conrods tumeshaziweka pamoja na piston zake, lakini bado cylinder heads za juu ndo hatujaziweka. Hapa tunaandaa tu vifaa vyetu kwa ajili ya kazi, bolts na nuts zake zinafungwa wapi, zinakaa wapi.
Tumezipa numbering. Kila upande wa kushoto ni port side, upande wa kulia ni starboard. Kwa kwenye kusort kila kifaa chetu hadi bolt iliyotoka port side inakaa port side, iliyotoka starboard inakaa starboard. Kwa ile set ya kule tuliyoiona ni ya upande wa starboard, na hii set nyingine ya liner ni ya upande wa port side, na cylinder head zake za generator, I mean za main engine na connection zake zote. Engine inapokuwa ya moto na haipoozwi kwa sababu cooling system imeshakufa, basi temperature inapanda juu. Sehemu nyingi sana kama humu, hizi ni o-ring, hizi ni o-ring na zingine zinakuwa kwa ndani huku, umeona. Kwa hizo zinapopata temperature zinapasuka. Ikipasuka inaruhusu sasa leakage sehemu yote ya engine. Kwa hiyo tulichofanya ni kuzifungua, kuzitoa, tukazisafisha mpaka ndani. Of course tumekutana na matope na maji. Ile kule moja na hiyo hapo pia. Hizo ndo main engine za hii meli, na pia tukarudishia. Baada ya kurudishia ndo tukafunga zile connection rods na piston. Na hizi juu ndo zile cylinder head nilizokuwa naziongelea. Hizi ni manifold zake kwa ajili ya kuingiza upepo msafi na kutoa moshi baada ya combustion. Kwa kinachoendelea hapo, tunafanya assembly ya generator ya starboard, then tunaendelea na hii hapa pia generator ya port side, nayo iko semi finish. So far hapo tulipofunika tumeweka liner mpya, maana liner zake zote zilikuwa mbovu zote, tumeweka liner mpya zote mbili, tumeweka cylinder liner mpya pamoja na zile crown. Kwa hiyo nazo zinaendelea na matengenezo
Ambayo mmeiweka mpya.
tuliyoweka mpya.
Ni wapi hapa?
Sasa kwa upande kwa hapa utaiona vizuri.
Na swala tu hapa hapa, si lazima kuiona iko hivi.
Ndio,
Hii mmeiweka ni ya generator, sio?
ndio,
Na hii mlinunua mpya.
ndio, tulinunulia India.
Wapi mlinunua? India.
Ndio.
Mkurugenzi, haya yalikuwa ndo makubaliano ya crankshaft hiyo kununuliwa India. Mpe mic, mpe mic.
Chochote ambacho kitakuwa kibovu, makubaliano ni kwamba kibadilishwe.
Ndio.
Kwa hiyo hii crankshaft ni ya engine hii mheshimiwa. Kwa hiyo itafaa kwa huko.
Issue sio kufaa. Inawezekana ikawa inafaa lakini used. Kwa nilikuwa nataka kujua kwamba hii crankshaft ambayo imewekwa ni mpya ama used.
We tried crankshaft make alive, but those crankshaft very difficult to make alive at in Zanzibar and Tanzania side. Then we bought from India, yeah, India.
India.
That was we surveyed that place, that factory, and checked, and we inspection, we have report, everything. Then we move to here. Then we check matching or not.
But not is a new one, eh?
Not new one.
Is it used?
Using it.
Is used.
Yeah.
Mkurugenzi, hayo ndio makubaliano yetu.
Mheshimiwa, makubaliano ni kwamba watie mpya, lakini ni hizi ambazo zimetiwa sio mpya, lakini ni ambazo zinaweza zikatumika.
Ndio.
I want to tell you, during we are survey last year, I surveyed with my engineer 4 times from last September. Then we checked inside visually, but we didn't have any changes the crankshaft, because usually crankshaft are not, but you have to know crankshaft manufactured by Wärtsilä more than a year from manufacturing to getting. How to make sure to complete this repairing ships Until this year. Cannot.
My friend, here is not a matter of negotiation. Just I wanted to know the contract detail and what you we've done according to the contract.
Yes.
And that's why I asked the director, is our negotiation to put a used crankshaft?
According to contract, there is no any new one.
Yeah.
We no need to put a new one, but we put everything by new one. But some part cannot product by new one. Take 2 or 3 months.
You have a guarantee for used?
Sure.
For how many years?
Year, 2 years.
2 years guarantee.
Yes. Yeah, sure.
Okay. Mkurugenzi, mmejiridhisha nyinyi na hili?
Mheshimiwa, tumejiridhisha kwa sababu tumeangalia vipimo vyote na certificate ipo, na mwanzo ilikuwa zile ambazo zimetolewa ziende zikachongwe.
Kuna mambo ambayo tuliwataka hawa watizame vifaa ambavyo vimeharibika kabisa, na kadri wanavyofungua ndo wanakuta vingine vimeharibika zaidi. Sasa kule kwenye mkataba nahakikisha kwamba hakuna orodha kamili ya vifaa ambavyo tukasema hivi lazima viwe replaced. Vinakuwa replaced na vipi, vipya ama vile vile vilivyokuwepo vinasafishwa, vinarudishwa, sina hakika na hilo. Itabidi nicheki ule mkataba mheshimiwa ulivyo, alafu nitakuja kukuarifu.
Sawa. Ishu yangu si kukuta kipya ama kukuta kikongwe ambacho kimo kinafaa kikasafishwa. Ishu yangu tunaenda kununua used instead ya kununua kipya. Najua wakati tumegharamika sana meli hii na bado tunataka hii meli ifanye kazi kwa kiwango kizuri. Hofu yangu ni kwamba tusiweke vitu used, baada ya miezi 4 meli hii inafanya kazi halafu inakaa tena ita lengo letu itakuwa halikufikiwa. Kwa hiyo hili lazima tuliangalie vizuri. Basi tuendelee nalo, tutazungumza juu yake.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kama ambavyo mtazamaji umepata nafasi ya kujionea maelezo kwa namna ambavyo makamu wa pili amepatiwa wakati akifuatilia utekelezaji wa ukarabati wa meli hii. Lakini vile vile viongozi mbalimbali ambao wana dhamana kubwa ya kusimamia matengenezo ya meli hii nao walipata nafasi ya kuzungumza, ikiwemo mkurugenzi wa shirika la meli Zanzibar pamoja na mwenyekiti wa kamati inayosimamia ujenzi huu.
Chama cha Mapinduzi.
Hapa tulipofikia, Mheshimiwa Makamu, kazi zilikuwa ni kubwa kuliko tulivyotegemea, lakini kazi inaenda vizuri, na kama alivyosema Captain, kila siku tunakuja na tunafuatilia, na namshukuru waziri wangu Dr. Khalid kwamba amenipa ruhusa hiyo niwe nakuja hapa mpaka mchana, alafu baadaye ninarudi ofisini. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba kila kazi ambayo tumeitoa inafanywa kiufanisi na kama inavyotakiwa. Tumekumbana na changamoto nyingi kuleta spare parts kwa sababu meli iko nangani na kuna baadhi ya spare ni nzito, na ilibidi tuombe mobile crane ya bandari tukaipakia kwenye meli nyingine, alafu tukapandisha vitu juu kabisa huko, kwa sababu meli ilikuwa ni dead ship na ilikuwa hakuna hata generator inayofanya kazi. Kwa hiyo tumeleta generator mbili kutoka shore na zipo juu, na ndio hizo ambazo zina supply umeme kwa hivi sasa. Na kazi so far imefikia 70%, lakini tumefungua kila kitu humu ndani na ni mara ya mwanzo nadhani kazi namna hii kufanywa katika meli hii. Kwa hiyo wanafanya kazi kiuhakika, na tatizo kubwa mheshimiwa lilikuwa ni cooling system. Maji yetu kama tunavyojua yana content kubwa ya calcium. Kwa hiyo zile njia za kupozea maji zilikuwa zinaziba, kwa sababu mwanzo tulitaka kujua source ya problem ili matatizo yasijirejee tena. Kwa hiyo kilichofanyika ni kufungua pumps zote za cooling, pipes zote za engine room za cooling na kuifungua engine zote. Generator zote mbili zimebadilishwa mpaka crankshaft zote mbili, na tumefikia hatua nzuri na utaenda kuona mheshimiwa. Kwa hiyo tunaenda vizuri, na kuna kazi tuseme kama za generator hatujafanya tu kufanya sehemu za mechanical, tumefanya vile vile vinu vile vimefunguliwa, kwa sababu meli ilikaa muda mrefu hapa na moisture Kwa hiyo tuliona ni busara kufungua hata mota zote, pumps zote zimefunguliwa, zimesafishwa kwa electro cleaner na zimetiwa winding tena upya, varnish, kila kitu. Kwa hiyo Mheshimiwa, kazi tunaenda uzuri na naomba kuwasilisha.
Ziara hii kwa kweli imekusudia kwamba Mheshimiwa Makamu wa Pili amekuja kuangalia na kufanya hii ziara kwa kutaka kujua mpaka sasa hivi kwamba matengenezo ya hii meli imefikia wapi na kuna changamoto gani na kuna nini. Lakini pia na yeye mwenyewe makamu wa pili pia amejiridhisha mwenyewe kwa kuja kuona mwenyewe, maana siku zote huwa tunampelekea ripoti tu na maelezo, na lakini leo ameshuhudia mwenyewe kwamba kazi inafanyika vizuri na watu wako kazini, na tulipojaliwa, tunapotegemea kwamba mwezi wa Disemba meli itakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi kwa huduma ya wananchi wa Pemba na Tanga na Zanzibar, na ambacho ndio kilio kikubwa. Na hii ndiyo sababu iliyomfanya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kufanya maamuzi haya kwamba meli hii itengenezwe na kuweza kuhudumia wananchi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Maelezo amepata nafasi ya kuwasikia kutoka kwa wasimamizi wa karibu wa ukarabati wa meli hii. Ikawa ni nafasi kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi kwa hapa Zanzibar, Dr. Khalid, ambaye yeye amepata nafasi pia ya kuelezea juu ya ziara hii ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, lakini wao kama wizara nini wanakifanya kuhakikisha kwamba meli hii inakamilika kwa wakati, pamoja na mipango mipana ya serikali katika kuondosha changamoto ya usafiri kwa wananchi wa Unguja, Pemba, Tanga hadi Mombasa.
Chama cha Mapinduzi.
Kama tunavyofahamu kwamba Zanzibar ni nchi ya visiwa, na kwa kuwa Zanzibar ni nchi ya visiwa, usafiri wa baharini ni jambo la muhimu sana. Usafiri na usafirishaji kupitia njia ya bahari ni jambo ambalo limepewa kipaumbele katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia imepewa mkazo zaidi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama tunavyofahamu, hivi karibuni tulikuwa na changamoto kubwa ya usafiri baina ya Unguja, visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba. Wananchi wamepata usumbufu mkubwa, vyombo vingi vya usafiri vimeacha kufanya safari zake kwenda Pemba, lakini pia kutoka Pemba kwenda Tanga, na hiyo imekuwa ni usumbufu mkubwa. Na kwa kulielewa hilo, Mheshimiwa Rais alitoa maagizo kwetu, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, lakini pia kupitia shirika letu la meli kuhakikisha kwamba meli ya MV Mapinduzi 2 inafanyiwa matengenezo makubwa ili iweze kurudi katika hali yake na iweze kutoa huduma za usafiri baina ya visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia na sehemu nyingine za mwambao wa Afrika Mashariki. Katika kulitekeleza hilo, wizara imeingia mkataba na kampuni ya Korea Koje Company kwa ajili ya matengenezo makubwa ya meli ya MV Mapinduzi 2. Matengenezo yameanza vizuri. Wenzetu hawa walifanya karibu ukaguzi wa meli ile mara tatu kuhakikisha nini, kujua tatizo la meli ile, na baada ya kugundua tatizo wameagiza vifaa, vifaa vimeshafika na tayari kazi ya kuingiza vifaa hivyo imeanza rasmi. Na kwa kawaida tunatarajia kwamba meli hii matengenezo yake yatakuwa yamekamilika ifikapo mwezi wa Oktoba. Meli itaanza kutembea mwezi wa Oktoba, lakini kwa sababu itabidi ifanyiwe matengenezo makubwa mengine ya deki, hasa kufanya cleaning, usafi, lakini pia kuweka rangi. Tunatarajia kwamba itaanza kutoa huduma mwezi wa Disemba inshallah. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ametembelea meli yetu na amejionea mwenyewe jinsi harakati za matengenezo zinavyoendelea. Ameona spare zilizopo, maeneo ambayo yalipata uharibifu ikiwemo maeneo ya generator, lakini pia maeneo ya engine zetu mbili zilipata matatizo kwa sababu ya kuharibika kwa ile njia za kupozea maji katika cooling system ya meli ile. Kwa hiyo hayo yote ameyaona na ametoa pongezi kubwa kwa sababu wakandarasi wetu au wajenzi wetu wa meli hii wanafanya kazi kubwa sana.
Na hadi sasa utekelezaji wa matengenezo umefikia 70% na pengine 30% ndo kama nilivyosema, tunatarajia ndani ya mwezi wa Oktoba meli itaweza kutembea, lakini ifikapo Disemba sasa inaweza ikaanza kazi za kuchukua abiria rasmi baina ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Lakini Mheshimiwa Rais pia, kwa sababu amelijua tatizo la usafiri katika visiwa vyetu, ametoa agizo kwetu kuhakikisha pia tunanunua meli za serikali au boti zinazokwenda kwa kasi, boti mbili, ili ziweze kuongeza kutoaji wa huduma za usafiri katika visiwa vyetu baina ya Unguja Dar es Salaam, lakini pia Unguja Pemba, Pemba Tanga, na ikiwezekana tunafikiria hata Mombasa pia kuongeza huduma za usafiri katika maeneo hayo. Na katika kulifanyia kazi hilo, tayari shirika limeshafanya survey na limeshafanya mazungumzo na kampuni mbalimbali. Wamewahi kutembelea India, lakini pia wamekwenda mpaka China. Kwa hiyo tunajua kwamba hili swala linafanywa kazi kwa haraka sana, ili na hizo boti mbili zinazoweza kwenda kwa mwendo wa kasi nazo ziweze kupatikana, zitakazoweza kuongeza huduma za usafiri kwa wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kwamba tuna miundo mbinu sahihi, kwa sababu lazima vyombo hivi basi na miundo mbinu ya bandari zetu iwe imekamilika. Bandari kama unavyoona tuna mipango mizuri tu ya kuweka bandari pale Mpigaduri, bandari ya boti na meli za abiria. Na hii bandari ya Malindi kwa mujibu wa mipango yetu ni kwamba itakuwa ni bandari ya utalii zaidi, kwa zile cruise ship ndizo zitakazofikia hapa. Lakini kule Shumba kuna mipango madhubuti kabisa ya kujenga bandari ambayo itaweza kusaidia kutoa huduma baina ya kisiwa cha Pemba, Tanga, lakini pia na Mombasa. Ujenzi wa bandari ya Mkoani hivi sasa unakaribia kumalizika, nadhani uko katika 90%, 92%, karibu atatukabidhi. Na hasa kwa bandari ya Mkoani tunatarajia itatoa huduma kwa meli za mizigo, hasa makontena, kuweza kushusha makontena katika bandari ile. Tuna mipango mingine madhubuti ya kutengeneza bandari ya Wete, na hivi sasa mkandarasi yupo na ni mshauri elekezi yupo kwa ajili ya kutengeneza feasibility studies ya ujenzi wa bandari ile. Kwa hivyo kwa ujumla, serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi imejikita zaidi katika kuhakikisha tunaimarisha huduma za usafiri wa bahari na usafirishaji kupitia njia ya bahari katika nchi yetu. Nadhani wananchi tunawaomba tu waendelee kuwa wastahimilivu, hasa wananchi wanaofanya safari zao baina ya visiwa vya Unguja na Pemba na Tanga. Mipango iko njiani, na kama Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alivyojionea, basi na kama alivyozungumza, ndani ya mwezi wa Oktoba inshallah meli yetu itaanza kutembea, lakini pia Disemba tutegemee wananchi watapata huduma yao kwa kutumia meli hii ya MV Mapinduzi 2.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Kwa hakika mtazamaji, hiyo ndio mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na naomba nirejee tena kama ambavyo maelezo Mheshimiwa Waziri alivyoeleza kwamba serikali ina mpango wa kununua speedboat, sio meli, ni speedboat ambayo itakayoweza kufanya safari zake Unguja, Pemba, Tanga na ikiwezekana mpaka Mombasa. Hii ndiyo kazi kubwa zaidi ya Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoiomba mwaka 2020 wakati wa kampeni aje kuwatumikia Wazanzibari. Ni hii ndio staili ya utumikiaji wa Wazanzibari kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hakika tuna kila sababu ya kuendelea kuweza kumpongeza kutokana na kazi yake kubwa anayoifanya katika kuwatumikia wananchi katika kila sekta. Wakati ukawadia wa mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni makamu wa pili wa rais kueleza kile ambacho amepata nafasi ya kukibaini katika ziara hii aliyoifanya.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Kwa hakika tumejionea hali halisi ambavyo wataalamu wetu na wale ambao tumewapa kazi wanavyoendelea na kazi hii.
Kazi kubwa imeshafanyika, lakini pia kazi inaendelea vizuri. Kama ambavyo mkurugenzi na wataalamu wametuambia, 70% ya kazi imeshakamilika, 30% iliyobaki itakamilika ndani ya miezi michache ijayo. Kwenye eneo hili nilitaka nitanabahishe mambo mawili. La kwanza, meli hii Wazanzibari wote wanaitegemea sana na wote wana matumaini kwamba meli hii itamalizika ndani ya kipindi kifupi kijacho, mwishoni mwa mwaka huu, lakini itaweza kutoa huduma katika maeneo ambayo itapangiwa ili kusaidia na kuondosha tatizo la usafiri kwenye visiwa vyetu hasa vya Unguja na Pemba. Lakini Wazanzibari wana matumaini kuona kwamba serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, juhudi kubwa ambayo imechukua kuhakikisha meli hii inafanyiwa matengenezo makubwa, lakini mwisho wake inatoka kwenda kutoa huduma kwa wananchi watarajiwa. Ndugu zangu wananchi, pamoja na wataalamu ambao tuko hapa, jambo hili ni jambo kubwa. Kama ambavyo tumeona tatizo kubwa la usafiri hasa ambalo linaikumba sana kisiwa cha Pemba. Kwa upande wa Dar es Salaam kuja Zanzibar usafiri uko vizuri, lakini kwa upande wa Pemba, Tanga, Unguja changamoto bado ipo. Kwa hiyo ni jukumu letu serikali kuhakikisha kwamba meli hii inakamilika kwa kiwango kilichokusudiwa, lakini pia iweze sasa kutoa zile huduma stahiki kama ambavyo madhumuni ya ununuzi wa meli hii yaliwekwa. Niombe sana Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu wote kusimamia matengenezo haya kwa umakini mkubwa, na hasa tukiheshimu mkataba wetu tuliokubaliana. Naelewa changamoto za kiufundi zinajitokeza hasa kwa vile meli hii imekaa muda mrefu, lakini ni vyema sana yale yote ambayo yanajitokeza, basi serikali iwe na taarifa ya jambo hili ili tuwe tunakwenda katika uelewa wa pamoja. Ni vyema sote tukawa na common understanding ya jambo lolote ambalo linajitokeza. Usisubiri mpaka tukaja hapa mkurugenzi tukauliza. Ni vyema mkiona kuna kitu si cha kawaida, pengine kiko nje ya mkataba, ni vyema mkatoa taarifa wizarani na serikalini kwa ujumla, ili tukaweza kuona hatua ya kuchukua ili utengenezaji huu usisite. Lakini niwashukuru, pamoja na yote hayo, kazi inaendelea vizuri, na mimi naelekeza tuzidishe umakini. Mkurugenzi, eneo hili ni muhimu sana. Muda wako mwingi jitahidi uhakikishe kwamba haya yanayoendelea unayasimamia vilivyo. Kwenye matengenezo meli hii Wazanzibari hawatatuelewa. Tukiitoa alafu ndani ya miezi mitano, miezi minne ikawa imelala tena. Mategemeo yetu na gharama ambayo tumepata serikali chini ya mwongozo wa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, meli hii ikitoka, kila mmoja ajue kwamba meli hii imefanyiwa matengenezo makubwa na ile adha ya usafiri inaondoka ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Niwashukuru watendaji wote, lakini niwashukuru wakandarasi wetu hawa ambao tumewapa kazi hii, lakini na timu ya shirika. Tuendelee kusimamia hayo na tusione shida kusema kitu ambacho kinahitaji maelekezo ya serikali, na serikali hatutasita, tutatoa maelekezo ya haraka. Muhimu tunachokihitaji hapa ni ubora wa vile vifaa vinavyowekwa. Haitapendeza hata kidogo gharama ambayo tumeitumia halafu ndani yake kukawa na vitu ambavyo haviendani na gharama hiyo. Na ndio hili naelekeza mkurugenzi, lakini na waziri, mlisimamie kwa karibu kabisa. Wenzetu hawa wanahitaji sana usimamizi wa karibu, kwa sababu sisi ndio client wa hili jambo.
Wao wanatengeneza, wakimaliza baada ya miaka fulani wataondoka, lakini bado sisi tutaendelea kutumia huduma hii, sisi pamoja na vizazi vyetu vijavyo. Serikali ina nia thabiti ya kuamua maamuzi haya, na ni imani yetu sote, hasa kwa kipindi ambacho tumefika. Tayari tumetoka kwenye 1% mpaka tumefika 70. Sasa palipobaki ni padogo zaidi, lakini panahitaji usimamizi wa kweli ili pakamilike vizuri. Lengo si kumaliza tu, meli ikawa imemalizika leo inaanza kazi, lakini imalizike katika kiwango bora na kile ambacho tunakikusudia kama ambavyo tumekubaliana kwenye mikataba, mikataba yetu iheshimiwe, lakini usimamizi uendelee kuimarika. Si kwamba hatuamini, lakini wajibu wetu kusimamia, na ni wajibu wetu kuona kile tulichokubaliana ndio ambacho kinafanywa. Sasa nadhani kwenye hili negotiation ya jambo hili inahitaji maamuzi ya serikali. Kwa hiyo nielekeze tu yale mengine yote ambayo yanajitokeza ambayo hayakuwemo kwenye mikataba, ni vyema mkatoa taarifa na serikali tutakupeni maelekezo ya haraka iwezekanavyo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Ukarabati wa meli hii, mtazamaji, ni lazima ufahamu kwamba ni katika azma ile ile ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nao wenye dhamana ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi walipata nafasi ya kujumuika na Mheshimiwa Makamu wa Pili katika ziara hii, na wamepata nafasi ya kutoa neno juu ya kile ambacho wamekiona katika ukarabati wa meli hii ya MV Mapinduzi 2.
Chama cha Mapinduzi,
Na hii ni moja ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu kwamba kuhakikisha tunaimarisha usafiri wa baharini. Hii ni meli moja, lakini tayari ilani imeelekeza tuna mpango pia kutafuta speedboat mbili kwa ajili ya usafiri wa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo mengine. Lakini nimepata kuona meli nzima, mliona ukaguzi Mheshimiwa Makamu wa Pili pamoja na viongozi wengine akiwemo waziri husika wa wizara hii pamoja na makatibu wakuu, wakurugenzi pamoja na chama chenye dhamana ambacho inaongoza serikali hii ama chama kinachosimamia, ambayo ikiambatana na katibu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa Comrade Hadija na mimi katibu mwenezi, ambao tulishiriki kwenye ziara hii kuhakikisha kuwa ilani ya uchaguzi inafanywa kazi, lakini pia kuhakikisha meli hii inarudi katika ubora wake na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Mpaka sasa hivi meli hii imefikia 70% ya matengenezo yake, na kama nilivyotanguliza mwanzo, tunatarajia meli hii itakapokamilika, wataalamu kutoka Korea watakuwepo kwenye meli hii kwa muda wa miaka 2 mfululizo ili kuhakikisha inawafundisha wale wataalamu wetu watakao operate meli baada ya wao kuondoka. Meli inaendelea vizuri, vifaa vyote vimepatikana, lakini tuwaombe tu wananchi waendelee kumwombea dua sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwapenda na kuhakikishia anatatulia matatizo yao.
Kwa ujumla, ziara hii tumejionea kama Chama cha Mapinduzi, kama wasimamizi pia wa utekelezaji wa ilani, tumefanya ziara leo hii kujionea hali halisi ya matengenezo ya meli yetu MV Mapinduzi. Na kiukweli tumefarijika kuona kwa vitendo zaidi, kwa sababu imetupa picha halisi kuona matengenezo ya meli hii, na pia tunapata kuleta maelezo kwa wananchi wetu kwa vile nia ya serikali ni njema ya kuwahudumia au kutoa huduma ya usafiri kwa wananchi wetu. Kwa matengenezo haya yataweza kwenda kumaliza au kupunguza tatizo au adha ya usafiri baina ya Pemba na Unguja. Kwa hiyo tunaomba wananchi wenzetu au wananchi wetu waendelee kuwa wavumilivu, baadaye wataona matunda yake ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Kutokana na ziara hii tumejionea na tumeridhika kwa kasi ambayo wataalamu wetu wanafanya matengenezo ya meli hii, na tumeona 70% ya matengenezo tayari. Kwa hiyo 30% iliyobakia itaenda kukamilika baada ya muda mchache kama wataalamu walivyotueleza.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Kwa hakika hiki ndio kipindi cha Kura Kiswandui ambacho kinachoelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa umeiona ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwatumikia Wazanzibari, na hii ndio ahadi Mheshimiwa Rais aliyoitoa katika kampeni zake ya kwamba yeye atafanya siasa za kisayansi, yaani katika kutekeleza kile ambacho amewaahidi wananchi, na kwa hakika kazi tunaiona. Kongole kwako Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini kongole kwa Dr. Hemedi Suleimani Abdullah kwa kazi kubwa unaifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hakika umetosha na wananchi wanaendelea kuelewa kazi ambayo mmekuwa mkiifanya katika kuwatumikia Wazanzibari. Naitwa Selemani Mohamed, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Shukurani za dhati ziende kwa wenzangu waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki ikiwemo Hussein Hamis pamoja na Hamis Kasu. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hadi wakati mwingine.